Kwako kuliinua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yetu. Oh, wewe watosha. Imba Baba, tumekuja
Baba, tumekuja kwako
kuliinua jina lako,
kuliinua jina lako,
kwani wewe,
kwani wewe watosha,
wewe
wewe furaha yetu. Oh, wewe watosha.
Kweli Baba, tumekuja
Baba, tumekuja kwako
kuliinua jina lako,
kuliinua jina lako,
kwani wewe,
kwani wewe watosha, wewe furaha yetu. Wewe watosha.
Tunainua,
Tunainua mikono yetu tukisema, e Baba, katuokoa kutoka mautini. Tunasema, e Baba, tunakiri uwezo wako. Wewe watosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, ambao kwa kweli tumekutanika kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu, na najua Mungu atatubariki sana. Leo nataka kuleta ujumbe jinsi ya kupokea muujiza wako. Jinsi ya kupokea muujiza wako. Na andiko la kutuongoza kufanya hivyo, tunasoma kitabu cha Mathayo mlango ule wa 8. Penda nisome aya yake ya kwanza mpaka aya yake ya 4, na basi nitaleta ujumbe huu katika jina la Bwana Yesu. Nitasoma kwa Biblia ya Kiingereza. Tusome Mathayo mlango wa 8 aya yake ya kwanza mpaka 4. When Jesus came down from the mountainside, large clouds followed him. A man with leprosy came and knelt before him and said, "Lord, if you are willing, you can make me clean." Jesus reached out his hand and touched the man. "I am willing," he said, "be clean." Immediately, he was cured of his leprosy. Then Jesus said to him, "See that you don't tell anyone, but go show yourself to the priest and offer the gift Moses commanded as a testimony to them." Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tumesoma basi panatueleza kuhusu wakati moja katika maisha ya Yesu, wakati alipotoka mlimani. Na alipotoka mlimani akateremka, maandiko inasema umati mkubwa sana ulimfuata. Kitu ambacho tunastahili kujua ni kwamba Yesu alifuatwa na umati mkubwa sana wa watu, maana Yesu alikuwa na suluhisho. Yesu alikuwa na jibu. Yesu angeweza kuponya, angeweza kutenda miujiza na angeweza kubadilisha maisha ya binadamu. Na ninapenda nikwambie ewe unayenisikiza na kunitazama, bado Yesu ana suluhisho kwa ajili ya shida yako, kwa ajili ya tatizo lako, kwa ajili ya mambo ambayo yanakuzingira na hujang'amua jinsi gani ya kupata suluhisho. Wewe na mimi tukimwamini Yesu, tukimtumaini Yesu, tunaweza pata suluhisho ya shida yetu.
Unaweza pata jawabu ya maisha yako, unaweza pokea uponyaji wako, unaweza pokea ukombozi wako, unaweza pokea uhuru, unaweza pokea muujiza, unaweza pokea wokovu, unaweza pokea kule kutembelewa na Mungu katika mahali pa haja yako katika jina la Yesu. Mahali tumesoma kwenye maandiko, umati mkubwa ulimfuata Yesu, na hao walikuwa ni watu wa aina mbalimbali. Tunajua kulikuwepo wagonjwa waliokuja kwa Yesu wakihitaji uponyaji na suluhisho la maisha yao. Kulikuwepo na vipofu, kulikuwepo na watu walikuwa bubu, kulikuwepo na afisiwi, na hao watu walisukumwa na shida zao kwenda kwake Yesu. Hata wenye ukoma waliohitaji kutakazwa. Haijalishi hitaji lako ni gani, haijalishi shida yako ni gani, Yesu anaweza hiyo shida. Yesu anaweza kutatua hiyo tatizo. Yesu anaweza tenda muujiza katika hali yako, maana yeye ni Mungu, ana nguvu na uwezo. Pamoja na kwamba kulikuja wagonjwa, kulikuja na wengine. Kulikuwepo na Wafarisayo na Wasadukayo na waandishi wa barua. Hao lengo lao halikuwa nzuri. Walikuja kumsikiza Yesu na kuona kama wanaweza kumunasa katika maneno yake na hivi wapate kumustaki. Ingawaje walikuja kwenye mikutano, mahitaji yao ama kile kiliwaleta ni tofauti na kilicholeta watu wengine. Walikuja kutafuta tafuta makosa. Wewe usiwe miongoni mwa Mafarisayo wanaotafuta makosa na lawama, maana ukitafuta hizo utapata tu na hazitakusaidia. Afadhali ukija kwenye mikutano ya Yesu uje kusikia neno la uzima, maana kuna wale kama wanafunzi walikuja kusikia neno la Yesu, walikuja kupokea mafundisho, walikuja ili waelekezwe na Yesu, na maana baadaye wangechukua ushukani wa kupata kuendesha huduma. Na kwa hivyo walikuwa very keen kuona vile Yesu anafundisha, vile Yesu anavyokemea mapepo, vile Yesu anavyoponya wenye shida mbalimbali, maana walijua baadaye watatumwa kufanya shughuli hiyo. Kuna wengine waliletwa na njaa, maana Yesu mara kwa mara alijumulisha mikate na samaki na watu wakala wakashiba. Haikosi wengine walisukumwa na njaa. Wapendwa, tunapokuja mbele za Bwana, pamoja na kwamba mahitaji yetu yote ni ya muhimu, ni vizuri kuangalia tusongeze mahitaji itakayofanya Yesu akiguza maisha yetu, uguzo wake ulete manufaa na uwe permanent katika jina la Yesu. Napenda kusema kuna mtu mmoja aliyekuja kwa Yesu katika aya ya pili, na maandiko inasema alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Huyu mtu anawakilisha umati wa watu wanaopokea ujumbe siku hii ya leo. Wanadamu wana matatizo mengi, lakini tunashukuru Mungu. Yesu ana suluhisho kwa ajili yako. Yesu ni jibu katika maisha yako. Weka imani yako kwake na utapata msaada. Ugonjwa wa ukoma zamani za Biblia haukuwa na tiba yoyote, na ulikuwa ugonjwa wa kuambukizwa kwa urahisi. Sasa imagine ugonjwa hauna tiba, na jambo la pili, ugonjwa unaambukizwa kwa wepesi sana. Basi ililazimu mtu angepatwa na ugonjwa wa ukoma, kulingana na maandiko, kitabu cha Mambo ya Lawi, ukisoma mlango wa 13 wa kitabu cha Mambo ya Lawi na usome verse 45 na 46, Mambo ya Nyakati mlango wa 13, Mambo ya Lawi mlango wa 13 aya yake ya 45 46, mtu angeambukizwa ugonjwa wa ukoma, maandiko inasema alistahili kuvalia matambara. Kama alikuwa na nguo nzuri, anazirarualarua zikae matambara. Mwenye ukoma hakuruhusiwa kuvaa mavazi mazuri, alifaa afae matambara. Na jambo la pili, hakuruhusiwa achane nywele yake. Alistahili nywele yake ikae bila kuchanuliwa, ikae bayabaya. Alistahili vile vile apate kujifunika tu sehemu ya chini ya uso wake.
Hakustahili uso wake uende umefunuliwa, hapana. Sehemu ya chini, kama vile tunavyovalia barakoa, hata yeye alifaa afunike sehemu ya chini ya uso wake, ili watu wakiona mtu wa namna hiyo wanajua huyu mtu ana ukoma. Jambo lingine, alifaa aende akilia kwa sauti, mimi ni najisi, mimi ni najisi, mimi ni najisi, ili watu ambao hawakuwa na ukoma, maana walikuwa wasafi, basi wasiingiliane na yeye. Na jambo lingine, alifaa atengwe na jamii, alifaa akae peke yake, ilifaa asijumuike na watu. Mtu angegojeka ugonjwa wa ukoma, alitengwa na jamii, alitengwa na watu, hawakupenda kumkaribia wasiambukizwe, hawakupenda kuwa unclean kama yeye. Na kwa hivyo mtu angepata ugonjwa wa ukoma, ilikuwa kama a death sentence. Sijui wewe hali yako iko namna gani. Labda wengine mnaonisikiza leo umeambukizwa ugonjwa wa korona, ama una ugonjwa wa saratani, ama una ugonjwa mwingine wa namna yoyote inayotisha wanadamu. Kuna mambo mengi haiwezekani kwa mwanadamu, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Hakuna ugonjwa Yesu hakuponya. Kama alifufua watu walikuwa wamekufa na wamekaa kaburini kama Lazaro siku 4, Yesu anaweza tatizo lako. Your sickness is not a death sentence in the name of Jesus. Your problem is not a death sentence in the name of Jesus. Suluhisho inakuja sababu wewe na mimi tunamwamini Yesu pamoja. Oh, blessed be the name of the Lord. Maandiko inasema huyu mtu mwenye ugonjwa wa ukoma, maandiko inasema alikuja kwa Yesu kutafuta suluhisho. Hata wewe na mimi tunastahili kujua Yesu ndiye mwenye suluhisho. Yesu ndiye mwenye jibu. Maana Yesu ndiye Mwokozi. Anashughulikia tatizo letu la dhambi. Yesu ni mponyaji, anashughulikia tatizo letu la magonjwa, tatizo letu la maradhi, tatizo letu la afya inayozorota ama iliyo hafifu. Oh, blessed be the name of the Lord. Yesu vile vile ni mtenda muujiza. Yeye anatenda miujiza ya kila namna. Ana uwezo wa kukutana hitaji lako la kijamii, hata kule kuna mzozo, Yesu anaweza peana jibu. Hata kule kumevamiwa na mapepo na mashetani, bado Yesu ndiye anavunja nila, ndiye anavunja minyololo, na bado Yesu anajibu kwa ajili yako jioni hii ya leo. Huyu mtu mwenye ukoma akajileta kwa Yesu, na maandiko inaonyesha alipojileta kwa Yesu alikuja kutafuta suluhisho. Maana kama nilivyosema, ugonjwa huu wa ukoma uliathiri maeneo matatu ya muhimu sana katika maisha ya mtu. Jambo la kwanza ni mwili huu wa nje, physically. Leprosy ili disfigure somebody's body and his face. Yani iliharibu uso wake, iliharibu mwili wake. Mtu angepata ugonjwa wa ukoma, mwili wake ulianza kufa pole pole, in slow motion. Kwa hivyo physically ilimuumiza sana, ilitocha mtu. Socially, ama hali ya kijamii, huyu mtu alitengwa na watu, alitengwa na jamii. Na watu wengi wengi walipopata ugonjwa wa ukoma, hata hawakugojea kuuliwa na ugonjwa wa ukoma, waliuliwa na kile wanasaikolojia wanaita social stigma, mambo ya rejection, mambo ya kukataliwa na watu, kukataliwa na jamii. Hakuonyeshwa upendo, hakujisikia ni wa muhimu tena, maana aliambiwa wewe ni mchafu, wewe ni najisi, haufai kuingia katikati ya watu. Hiyo iliwaafekti sana. Na jambo la tatu, hata maisha ya kiroho mtu aliathirika. Maana maandiko inatueleza huyu mtu alitengwa ya kwamba hangeingia mahali pa ibada na watu wengine, hangejumuika na watu. Kwa hivyo asingehudhuria kanisa, asingehudhuria ibada, asingewasalimia watu. Na jambo lingine, Watu waliona aliyeambukizwa ukoma kama ni mtu mwenye laana ya Mungu. Mtu alionekana kama ni Mungu anampiga. Ilionekana kama ni pigo la Jehova. Napenda kusema haikuwa hivyo, haikuwa pigo la Jehova, ni maambukizi tu. Unaweza kuwa uko na korona na unasikia ukiwa labda chumbani kwako mahali umejifungia. Inaweza kuwa unasikia ukiwa hospitali na wengine mko chini ya oxygen ama mahali popote ulipo. Ninasimama na wewe na kuamini Yesu na kumuita Yesu kwa ajili ya hitaji lako, akuletee suluhisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi hali yako, Yesu anaiweza. Maandiko inasema huyu mtu alikuja na akajilaza, akajiangusha katika miguuni mwa Yesu. Maandiko inasema alikuja akimuita Bwana na alikuja na akapiga magoti. Hii hali ya kujileta kwa Yesu na kuanza kumuita Bwana na vile vile kupiga magoti ilikuwa njia ya unyenyekevu, ilikuwa njia ya kujinyenyekeza mbele za Bwana, ilikuwa hali ya kutambua Yesu ni Mungu na ndiye ako na suluhisho. Ilikuwa ni namna, oh Bwana asifiwe sana, ilikuwa ni hali ya kuweka imani, hali ya kuweka ujasiri wako katika Yesu awezaye kukuponya, awezaye kukutendea. Ni vizuri kila wakati wenye matatizo walipokuja kwa Yesu, Yesu hakuwafukuza. Mtu mwenye ukoma alikuja kwa Yesu. Na kuna jambo ninaona hapa ambalo ni la muhimu sana. Huyu mtu alipokuja kwa Yesu alimwambia Yesu, Bwana, ukitaka unaweza kunitakasa. Ukitaka, ukitaka. Yaani huyu mtu, kitu moja na cha muhimu sana ningetaka tukubaliane na wewe, hakuwa na mashaka hata kidogo kuhusu uwezo wa Yesu wa kumtendea muujiza, uwezo wa Yesu wa kumponya. He never questioned the ability of Jesus to perform a miracle in his life. Hata mimi na wewe tusiwe na mashaka kama Yesu ana uwezo wa kusuluhisha shida zetu, kama Yesu ana uwezo wa kukuokoa, kama Yesu ana uwezo wa kukuponya, kama Yesu ana uwezo wa kuponya familia yako na ndoa yako, kama Yesu anaweza kukufungulia milango. Huyu mtu labda alikuwa amesikia habari za Yesu, vile anafungua macho ya vipofu, vile anafanya viwete kutembea, vile anafanya vilema kupokea miujiza yao, vile amefufua watu kadhaa waliokuwa wamekufa, pamoja na mtoto wa Yairo, pamoja na ule kijana wa mji wa Naini, labda pamoja na Lazaro aliyekuwa amekaa kaburini siku 4. Oh, blessed be the name of the Lord. Labda alikuwa amesikia habari hizo zote na imani yake ikajengeka. Yesu anaweza suluhisha tatizo langu. Yesu anaweza kuniponya. Yesu anaweza kunifanya niwe mzima. Yesu ana uwezo wa kukuponya. Yesu ana uwezo wa kukuinua kutoka kitandani. Yesu ana uwezo wa kuponya mapafu yako. Yesu anaweza rejesha uwezo wako wa kupumua vizuri. Yesu anaweza ponya korona, anaweza ponya saratani, anaweza ponya hiyo ugonjwa katika jina la Yesu. Dhambi zako ni nyingi, Yesu anaweza kukusamehe na kukutakasa na kukufanya mtoto wake. Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni hatari sana kuwa na mashaka kama Yesu anaweza kutana na hitaji lako. Yesu anaweza. Kile kilikuwa tatizo kwa huyu mtu ni kama Yesu angependa kumponya. Whether Jesus was willing. Whether Jesus was willing. And I'm here to answer the second part according to the word of Jesus. Alipomwangalia yule mtu alisema, ninataka, ninataka. Jesus is not only able to heal you or solve your problem. The Bible says he is willing, he is also willing. He is also willing. He is also willing. Anasema ninataka. Yesu ana uwezo na anataka kukuponya katika jina la Yesu.
Na maandiko inasema Yesu alidhihirisha kutaka kwake kwa njia ya kumguza huyu mwenye ukoma. Alimkaribia na akamguza. Alimkaribia na akamguza. Wenye ukoma hawakuguzwa, maana watu waliogopa wasiambukizwe. Yesu haogopi kuambukizwa, maana hawezi ambukizwa na magonjwa, hawezi ambukizwa na matatizo yako, hawezi ambukizwa na laana, hawezi ambukizwa na mikosi iliyo katika maisha yako. Yesu haogopi kutishwa, eh? Haogopi mambo ya kuambukizwa, haogopi kuwa unclean kama watu wengine. Hata huyu mtu alikuwa anafikiria, maana watu wamezoea kunireject, kunichukia, eh? Wanajitenga na mimi. Yesu ni kama wao. Nimekuja kukuambia Jesus is different from the other people. Ninakuletea mtu wa tofauti. Wengine wamekuwa wakikuhukumu, wengine wamekuwa wakikujaji, wengine walikuwa wakiangalia makosa yako na dhambi zako na wanasema huwezi okoka. Wewe huwezi okoka, wewe huwezi badilika sababu ya ulevi, wewe huwezi badilika sababu ya maisha yako hii ya kupenda raha na labda uvutaji na labda madawa na labda hiki na kile kingine. Lakini nakuletea mtu anayeitwa Yesu. Yeye ni tofauti na wengine. Badala ya kukuhukumu ni kukusamehe dhambi zako. Badala ya kukuhukumu yeye anakuokoa. Badala ya kukuacha katika ukoma wako anakutakasa. Maandiko inasema Yesu alimwambia nataka, na akanyosha mkono akamguza. Kitu moja nafikiria kililetea huyu mtu uponyaji ni kuonyeshwa upendo na Yesu. Yesu alipomguza alidhihirisha upendo wa kipekee sana. Yesu alimguza akamwambia nataka, na akamwambia takasika, takasika. Na mara moja ngozi yake ikabadilika. Kule alikuwa na dalili za magonjwa zikatoweka mara moja, na mara moja akapona. Naomba Yesu akuponye mara moja katika jina lake takatifu. Naomba aguze hiyo mapafu, aguze hiyo viungo vya mwili wako zilizo na tatizo ili upokee afya. Na umpatie roho yako akuokoe, mpatie maisha yako akubadilishe maisha hayo, hiyo mioyo iliyovunjika. Leta huo moyo uliovunjika kwa Yesu. Atautengeneza, atauuda tena na atakurudisha kwenye uzima katika jina la Yesu. Mwenye ukoma mara moja Yesu alimguza, akamwonyesha upendo, akamponya. Na jambo lingine alimwambia, usimwambie mtu, enda kwa makuhani kulingana na torati za Musa ili wathibitishe. The priest were like the medical examiners of the day. Wakati mwingine watu wamekiri nimeponywa, nimewekwa huru na nini, si baya, lakini tunapenda ithibitishwe na daktari. Maana ukisoma kitabu cha Leviticus chapter 13 na Leviticus chapter 14, wapriest walikuwa wamepewa dalili za mwenye ukoma, dalili mwenye ugonjwa wa ngozi, dalili. Na hiyo dalili zikiwepo, wao ndio walitega mtu, wanatega mtu na jamii. Na mtu kama angeonekana dalili zimeisha, anarudishwa. Yesu alimtuma to the medical examiners of the day ili aangaliwe na akaguliwe, adhibitike amepona. Ninaomba madaktari wa confirm your healing in the name of Jesus. Naomba madaktari wa confirm Yesu anakuguza katika jina la Yesu. So mahali popote ulipo, tuamini Yesu pamoja ninapoomba. Mwenyezi Mungu Baba wetu, katika jina la Yesu, ninasema Yesu unaweza, maana uliponya mwenye ukoma. Leo hii kuna watu wengi wanasikiza ujumbe huu, na wengine ni wagonjwa magonjwa mbalimbali, wengine wana korona, wengine ni saratani, wengine ni sehemu mbalimbali za miili yao zina matatizo, wengine ni kisukari, wengine ni high blood pressure, wengine ni kupooza sehemu fulani za miili yao. Ninakuomba Mwokozi wa uzima, Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye hujabadilika. Maandiko inasema wewe ndiye ule jana, leo na hata milele. Ulichofanya siku za Biblia unatenda hata siku zetu. Ninakusihi unyoshe mkono wako na uguze huyu Msikilizaji wangu na mtazamaji, katika jina la Yesu nakemea magonjwa, nakemea maradhi, navunja nguvu za magonjwa, navunja nguvu za maradhi, navunja kila matatizo ya kiafya katika jina la Yesu. Waguse sasa Yesu, kuanzia nywele za kichwa mpaka unyayo wa mguu. Thibitisha afya na uzima kwa kuondoa dalili za magonjwa, kuondoa uchungu, kuondoa maumivu, kuondoa mambo yote ya kutoweza katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Nira inavunjika, minyororo inakatika, nguvu za Bwana zinadhihirika juu ya maisha yako. Yesu alimwambia takasika, na mimi nasema pona, nasema pona, nasema pokea uzima wako katika jina la Yesu, na ufurahie muujiza wako tangu sasa na kuendelea. Magonjwa hayapo tena, maana Yesu daktari wa madaktari amekuguza na kukuponya. Oh, thank you Lord for the healing. Na tukiwa katika hali hii ya maombi, mtazamaji wangu uko hapo na hujaokoka, hujamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa kuna nafasi nzuri, unaweza kumwalika Yesu awe mwokozi wa maisha yako, na atakusamehe dhambi zako na atakufanya kiumbe kipya. Sema kwa sauti nyuma yangu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na sasa hivi ninakualika uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi zangu na unitakase, na tangu sasa unifanye mtoto wako. Nitakuishia Yesu na nitakutumikia. Kwa jina lako Yesu naokoka na kuamini. Amen. Kama umeomba ombi hilo kwa njia ya kumaanisha Yesu amekuokoa, amekusamehe dhambi, tafadhali angalia namba iliyo hapo chini ya runinga yako, na ukiangalia namba hizo, piga namba hizo, utuambie nimempokea Yesu, nimeponywa na Yesu, ameniguza, mbadilisha maisha yangu. Tafuta kanisa nzuri la kiroho mahali utaendelea kukulia wokovu. Na kama unatoka maeneo ya Kitengela, karibu sana kwa kanisa la Worldwide Gospel Church. Hapa tutaendelea kusaidiana katika safari ya kwenda mbinguni na vile vile kukulia wokovu. God bless you. God bless you. Amen.